Okay, imekuwa poa sana kwa wewe uliyejiunga pamoja na mimi kuendelea na session hii. Let's get started. Safari hii tutaangalia na model zaidi, na hapa tutaangalia namna itavyoweza kujiandaa kupokea taarifa kutoka kwenye controller na kuzipeleka kwenye database, au kutoka kwenye database kuzipeleka kwenye controller. Tunataka tufocus kwenye hicho tu. Tuangalie sasa hapa kwenye category vitu gani ambavyo tunatakiwa kufanya kwenye model hii. Kwenye model ya category kuna vitu vichache ambavyo tunaweza tukavifanya na kuna option nyingi. Laravel kwanza inatu protect against mass assignment, na hii mass assignment imepewa mechanism ya kuweza kuilinda kwamba mtumiaji tunampatia option ya vitu ambavyo ataweza kutuingizia kutoka kwenye views. Otherwise tunaweza tukasema hiki kitu hawezi kukipata kutoka kwenye view, na hapo tutatumia protected fillable ambayo itatuprotect kwa hiyo kitu. Kwa hapa nitasema protected, then nitaandika fillable, kisha nitafungua array, na hapa kuna field mbili ambazo tungependa user atujazie kutoka kwenye view. Ya kwanza ni name basi, na ya pili itakuwa ni description. Nitaandika okay, hivyo ndo vitu viwili, na nikija hapa ninaweza nikaweka semicolon. That's one. Lakini kuna option nyingine ambayo unaweza ukaitumia Laravel ambayo ametupatia. Kwa hiyo naweza nikasema protected, then ukasema guarded. Kwa hiyo hii hapa ukiitumia Laravel manake haitafuatilia kitu chochote kwenye hiyo mass assignment, kwamba user anaweza hajaza chochote and you don't care about it. Lakini sisi tunapenda kujali, so naweza hapa nikaifuta hii tukabaki na hiyo moja. Tunataka tufanye hivyo hivyo kwenye upande wa post. Twende kwenye upande wa post na kufanya kama tulichofanya hapa. So we don't spend much time here. Tutaenda moja kwa moja kwenye kuandika nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hapa tutasema protected fillable, na tunazijua field zetu ambazo tunataka tuzijaze kutokea kwenye view. Ya kwanza ni title, na ya pili ni comma, ya pili ni body. Vile vile tutaweza kujaza ile variable nyingine ya category ID. Mtu anaweza akaedit kutoka category moja kwenda category nyingine. So tunaweza na yenyewe tukaiacha. Tunataka tumalizie hapa kwa kuweka nini? Semicolon. Kwa upande mwingine sasa tunataka tuonyeshe ile relationship iliyopo kati ya post na category. Na hapa tutachofanya, nilikwambia kwamba category ina uhusiano kwamba yenyewe category moja inaweza ikawa na posti nyingi, lakini posti moja inaweza ikawa na nani? Na category moja. Kwa hiyo tunafanya hiyo. Kwa hiyo manake uhusiano uliopo wa category kwenda kwa posti ni one to many. Twende tufanye hivyo. Nikija hapa kwenye category nitaandika public function. Na hii hapa tutaita nini? Tutaita posts, kwa sababu ni nyingi uhusiano uliopo hapa. Nataka posti zote zinazohusiana na category hii, ndio maana yangu naotaka kusema hapa. Kwa hiyo nitafungua hii function na hapa nitaandika simple to return, okay, this, na hapa nitasema has many hivyo. Na has many nini? Hapa kuna option mbili ambazo pia naweza nikatumia kupointi class yetu ya post. Kwa hapa ninaweza nikasema app, alafu nikasema post. Huo ni awamu ya, ni option ya kwanza. Option nyingine ambayo mimi naipenda sio hiyo. Option nyingine nitasema post, alafu nitasema nini? Class. Sitaki mambo ya kuandika hizo apostrophe na nini. Kwa hiyo nimeandika tu hivyo rahisi kabisa. Then tutafanya kitu hicho hicho kuonesha huo uhusiano kwa upande wa post. Twende pale. Kwa hapa nitaandika pia public function. Okay. Public function, na hapa tutaita category kwa sababu tunategemea kwamba kwenye hii post kutakuwa kuna category moja tu ambayo huyu category huyu post yuko ana belong kwenye hiyo post. Sawa, twende. Kwa hiyo kutakuwa kuna category moja tu ambayo tunaitegemea kwenye hii post. Kwa nitasema this, alafu hapa nitavuta ile function nyingine inaitwa belongs to, kwamba ina belong kwenye hiyo category, na tutafanya vile vile kwamba category, alafu hapa nitasema nini? Class. Simple. Nimemaliza. So unaweza kukuta kwamba hapa tumemaliza kabisa kwa upande wa kuandaa model, kuonyesha kwanza tume protect against mass assignment, lakini jambo la pili ambalo tumefanya, tumeonyesha uhusiano uliopo kati ya post na category. Utaona kwenye session zijazo. I'm excited.